Kilizuka kati ya wakazi wa kijiji cha Isulu, eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, na wafanyikazi wa kampuni ya uchimbaji dhahabu ya Shanta wakiwataka wasimamizi wa kampuni hiyo kuondoka. Wakazi wanadai kuwa wasimamizi wa kampuni hiyo wanatumia kemikali hatari na hata kuwanyanyasa wamiliki wa mashamba waliochimba dhahabu.
Kizaazaa kimezuka kati ya wakazi wa kijiji hiki cha Isulu, eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, na wafanyakazi wa kampuni ya uchimbaji dhahabu ya Shanta. Wakazi wakiongozwa na John Aliero walivamia boma la mzee ambapo kampuni hiyo inafanyia shughuli za uchimbaji, wakidai wamiliki wa kampuni hiyo uondoke.
Wakati nilikuwa nimeketi kwa boma, niliona wazee wawili out of the five wale walikuwa wameenda kufanya hiyo kazi. Wananiambia vijana wametoka kwa matanga, wamelewa bangi na pombe, wamewarafu, wakawanyang'anya their tools na wameziba zile mashimo hao wazee walikuwa wamelima the whole day. Sisi kama watu wa kutii sheria tunajua company kama Shanta ni company kubwa, haiwezi ikakuwa inatembea hapa Kenya bila idhini, bila serikali kujua. If they are illegal people, the government should let us know.
Wakazi wanadai kuwa wasimamizi wa kampuni hiyo wanatumia kemikali hatari na kuwanyanyasa wamiliki wa mashamba, na kuongeza kuwa kampuni hiyo kwa zaidi ya miaka 20 imekuwa ikidanganya kuwa inaendesha utafiti wa kubaini iwapo madini ya dhahabu yanapatikana eneo hilo, ilhali inajihusisha na uchimbaji wa dhahabu kinyume na sheria.
Shida yetu ni kuna mzungu amekuja hapa anajiita kampuni ya Shanta, inafanya kazi ya kuchimba dhahabu, drilling. Wanatumia mashine kubwa wakifanya kuchimba, na hiyo kuchimba wanachimba, tumeona document yao. Hiyo document tuliona kwa mikutano za waheshimiwa wetu wakitueleza hii ndio kazi yenye Shanta inafanya. Kuna jiwe hapa la dhahabu, wao wanachimba, wanaweka hiyo chuma ya kudrill hadi kwa hiyo dhahabu wanang'oa. Wamepiga tundu karibu shilingi mia ngapi? Dakika mwisho wanatuambia sisi tufanye kazi ya kuchimba shimo ili tupate shilingi 300, ama nifanye usoja hapo kwa siku 3 nipate shilingi elfu sijui kwa 800 kwa siku, nasaidika hiyo na nini?
Tufanye hiyo kazi. Huyu wa Shanta hakuna chenye anatusaidia kwa sababu amekaa huku almost 21 years. Nikiwa mtoto mdogo sana nimemuona, sijaona chenye amekuwa akifanya.
Hata hivyo, wamiliki wa mashamba hayo ambako kampuni hiyo inaendesha shughuli zake wakiongozwa na Eliud Luyundi wamewasilisha ripoti katika kituo cha polisi cha Malinya wakidai kampuni hiyo inaendesha shughuli zake kwa mujibu wa sheria na kanuni za Wizara za Madini nchini. Aidha, wamiliki wanaoendesha shughuli hiyo wamebainisha kuwa wanaendesha shughuli zake kwa mujibu wa sheria na kanuni za Wizara ya Madini nchini.
We are looking forward as the landowners of Isulu. The government should give us enough protection and give the Shanta company enough protection for them to carry out their activities.
Martin Macharia, Look Up TV.